Yo.
Ebu gwarako mkono yako ndani hivi hivi. Gwarako mkono yako ndani hivi.
Sasa ni kwale ache na iniwashi. Si mtu anakwalanga mkono ikimuwasha.
Mama, kuna kitu tu nimetaka kukuuliza.
Sawa, ndio hii nakwala, uliza basi.
Vile unakwara hivyo, unasikiako kitu mama? Unafiliko kitu?
Hakuna kitu mimi nasikia.
Hata tu mdigidigi, mtikinyo, hausikii chochote mama?
Hakuna kitu mimi nasikiako.
Sasa mama, nikuulize, mtu akikusalimia alafu akudigidigi ndani ya mkono, hiyo ni salamu pia imetokea? Kwa sababu unaona ule msichana alikuja mgeni kwa church wa ule mrembo wa praise and worship, tulikuwa tukirudi na yeye, alafu alikuwa na beshte yake, akaanza kuambia beshte yake ati pastor alimsalimia alafu akamdigidigi ndani ya mkono. Sasa mimi nikashindwa, kwani hiyo ni salamu imetokea?
Eh. Mimi nataningi ati pastor aliacha hii maneno, kumbe pato anaendeleanga.
Maneno gani mama? Mama, si kwanza unijibu swali yangu.
Wewe pia nipeleke pole pole. Hizo sio salamu mzuri. Hiyo ni kitu ingine inamaanisha vitu mbaya mbaya sana. Wacha nitaulizia yako watu wawili watatu alafu nitakwambia.
Ama mama, in short, mimi next Sunday ibada ikisha nitaenda nisalimie bibi ya pasta kwa mkono alafu nimfanyie hivyo. Pengine ni salamu wameanzisha kwa nyumba yao mpya na sisi hatujui.
Eh,